Tazama vizuri, zipo suna zinaitwa suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kusapoti, sunna za Mtume kusapoti. Alimuona swahaba au mtu wakati wake anafanya jambo, Mtume akalinyamanzia au akalipiga jeki. Hizi ni sunna, Sheikh. Baadhi ya watu wenye kupenda bid'a nzuri wamechukua hoja katika hizi sunna kwamba inaonekana pako bid'a nzuri. Ikiwa swahaba amefanya kitu ambacho mtume hakufanya, kisha mtume akamsapoti, ni dalili kwamba bid'a nzuri ipo. Sasa tunakwambia mtume kamsapoti, maana yake ni sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako maswahaba wengine walifanya jambo ambalo mtume hakufanya akawakosoa. Kwani ni kwa sababu kuna hatari ya wewe kuanzilisha jambo ambalo mtume hakufanya. Sasa wewe ambaye uko leo hauko pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, utakapofanya sunna yako, utakapoanzisha jambo lako ambalo mtume hakufanya, mtume hayuko wa kukusapoti au wa kukupinga, tutajua aje kama ile jambo lako ni sahihi? Naam, wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yalikuwa aina mbili, sunna takriria zilikuwa aina mbili. Kuna wakati sahaba anafanya kitu mtume akimsapoti, hiyo inakubalika, na akifanya kitu mtume anamkataza, inakatalika. Sasa wewe ambaye leo mtume hayupo, utakapofanya jambo ambalo unadai kwamba wewe ni bid'a nzuri, mtume hayupo kusapoti au kukatalia, utajua vipi kwamba hili ni lizuri au ni libaya? Kumbe acha, fakad kufita, umeshatoshelezwa. Hii ni hoja kubwa sana ya kuvunja hayo madai, na irudilia vizuri ili ieleweke. Watu wenye kusapoti bid'a nzuri wanasema kwa sababu walikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanafanya mambo Mtume anawanyamazia. Kwa hiyo sio lazima kila kitu mpaka Mtume akifanye. Tunawambia hivi, je, hapakuwepo tena watu wengine walikuwa wanafanya kitu ambacho Mtume hakufanya, anawakataza? Jibu ni kwamba ndio, kwa sababu akikataa tunaweza kuwapa mvua ya mifano. Naam, iko vitu ambavyo maswahaba walifanya Mtume hajafanya, akawaona akawasapoti. Mfano, Mtume amesali sallallahu alaihi wasallam kwenye rukuu, mmoja katika maswahaba akasema rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Baada ya swala Mtume akasema, nani amezungumza anifa? Nani aliyezungumza maneno fulani kwenye swala? Yule sahaba akasema mimi. Mtume akasema raaitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadiruna ayyuhum yaktubuha awwala, ayyuhum yaktubuha awwala. Anasema hayo maneno umetamka wewe baada ya rukuu, nimeona malaika 30 na ziada wanashindana nani ataanza kuyaandika wa kwanza. Huyu mtu hakuyasikia maneno kwa Mtume, Mtume akamsapoti, sawa, tunakubalieni. Haya, tukupe mfano wa sahaba kasema mambo Mtume akamkatalia, kafanya mambo Mtume akamkatalia. Mfano ni mingi tu. Sahaba mmoja kafundishwa dua, Ibn Umar anamfundisha sahaba dua katika dua za kulala, lakini hiyo dua tukiikata chini kuna neno wanabiyu kalladhi arsalta. Yule aliyekuwa anafundishwa dua akaona nabii hii ni finyu, acha nilete kitu kizuri zaidi kuliko nabii. Warasul au warasuluka wanabiyuka alladhi arsalta, akabadilisha warasuluka alladhi arsalta, kwa sababu rasul neno nzuri zaidi kuliko nabii, kwa sababu kila nabii kwa sababu kila rasul nabii, lakini sio kila nabii ni rasul. Kwa hiyo kwa sababu rasul, mpaka mtu awe rasul Maanake alipitia unabii na akawa rasul, ni mtukufu zaidi. Akasema acha niweke rasul. Ibn Umar akamwambia la, hapana, si wa rasuluka alladhi arsalta, sema wa nabiyuka. Hivyo ndio jinsi Mtume alivyotufundisha. Mwingine sahaba akawa na nia nzuri, achinjwe kichinjo cha Idi mapema kabla ya swala, ili ampelekee Mtume ale. Mapenzi ya Mtume hayo, nia yake ni mapenzi ya Mtume, ale nyama. Mtume akamwambia shatuka shatu lahmi, akamwambia hicho kichinjo chako hakikubaliwi la Idi, ni nyama tu ya kawaida. Alikuwa na nia nzuri Sheikh. Na nyinyi ambao leo mnasema tunasherehekea mazao ya Mtume, nia yetu ni nzuri ya kumpenda Mtume. Huyu sasa nia yake ni nzuri kuliko nyinyi, kampelekea na anataka kumpelekea nyama Mtume ale. Nyinyi kusema sema tunakuimba na kumsifu. Huyu sasa anampelekea Mtume ale, lakini Mtume akamkatalia, akamwambia sunna ni kuchinja baada ya swala. Kwa hiyo hapo tumepata faida kwamba kuna vitu ambavyo maswahaba walifanya wakati wa Mtume swalla sallam, hajafanya Mtume akawanyamazia, akawasapoti, na kuna vitu ambavyo walifanya baadhi ya maswahaba Mtume akawakatalia. Sasa kumbe mzani wa kujua kitu kama ni sahihi ni kule kwa Mtume swalla sallam. Wewe ambaye utakayefanya leo kwa nia yako nzuri, hakuna wahi wa kukusapoti au wa kukupinga, huenda ni khata, huenda ni kosa. Kumbe tuache kuanzisha mambo, tuache jinsi alivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hamna hoja ya baadhi ya watu wa kusema kwamba bid'atu hasana, yani bid'a nzuri imesapotiwa na pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaachia watu wanafanya baadhi ya mambo, wanaanzisha mambo ambayo hakuyafanya.